Karibu tena mtazamaji. Tume ya IEBC imesisitiza kuwa sajili ya wapiga kura iliyochapishwa itatumiwa iwapo mifumo yote itafeli kwenye uchaguzi mkuu ujao. Akiongea wakati wa mkutano wa mashauriano na wagombeaji wote wanne wa urais ili kushughulikia masuala ya kiuchaguzi, afisa mkuu mtendaji wa tume ya IEBC Hussein Marjan alikariri kuwa mikakati ya kutosha imewekwa ili kuepusha hali ya kufeli kwa mfumo wa kielektroniki wa kubainisha wapiga kura na kwamba mfumo huo wa kielektroniki utasalia mfumo wa kimsingi utakaotumiwa.
Jumatano asubuhi wagombea wote wanne wa urais wanaojumuisha Raila Odinga wa muungano wa Azimio, naibu rais William Ruto wa UDA, Profesa George Wajackoyah wa chama cha Roots na Waihiga Mwaure wa chama cha Agano waliitikia wito wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ili kutatua masuala ya kiuchaguzi yaliyoibuliwa na pande hizo husika. Mfumo wa kubainisha wapiga kura na uwasilishaji wa matokeo uliangaziwa zaidi. Kulingana na IEBC, mfumo wa kielektroniki wa kubainisha wapiga kura kwa kutumia vifaa vya KIEMS kit utasalia mfumo wa kimsingi utakaotumiwa ili kuepusha visa vya udanganyifu. IEBC pia ilidumisha msimamo huu kwa kurejelea uamuzi wa mahakama ya rufaa iliyotambua mfumo mwingine wa dijitali wa kukidhia mfumo huo. Mawakili wa muungano wa Azimio walipinga vikali hatua ya kuondoa sajili iliyochapishwa.
That identification plus the oath are the only thing an agent needs to get access, and your officers must not have any authority to send out an agent unless if an agent commits a criminal offense, in which case the police at that polling station will have recorded that incident.
Those KIEMS kits in 2017 were still new. We have been keeping them in storage for the last 5 years. We have already been told that 4,000 of them are defective. We are not saying that technology should not be applied. But what should be noted also is that our elections are not 100% technology-based.
Mirengo ya UDA na Agano iliibua swala kuhusu iwapo maelezo kwenye mfumo wa kielektroniki wa KIEMS kit yatawiana na yale kwenye sajili iliyochapishwa.
We all agree that the digital highway is the place we are going. We support your commitment to the electronic register. We are trying to move our parties to also have nominations.
Kulingana na IEBC, vifaa vya KIEMS kit vitatumika kwa njia ya kawaida kubainisha wapiga kura, na iwapo vitafeli, kadi ya SD inaweza kutumika kuhamisha takwimu zake hadi katika kifaa cha kukidhia ili kuhakikisha upiga kura unaendelea. Vituo vya kupigia kura visivyo na mtandao wa 3G vitapatiwa vifaa vya satelaiti. Baada ya takriban saa 4 ya majadiliano kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu, jukumu kuu sasa linasalia mikononi mwa tume ya uchaguzi ya IEBC kuhakikishia Wakenya uchaguzi wa huru na haki. Kamche Menza, Darubini, Nairobi.